E bana, Nandy Festival 2021, moja kati ya wasanii ambao wanapatikana kwenye hii tour ama hii concert ambayo inaenda kufanyika siku ya kesho, right? Ni Baddest 47 aje bro?
Kama kaa vipi baba?
E bana, mzuka.
Shwari mzangu.
Haina noma. Naona listi mara kwa mara inakwenda kusoma. Ushikaji kati ya Baddest na Nandy umekaaje?
Ah, ni ushikaji wa mziki tu. Si unajua lazima kuna wasanii, unajua unapoandaa event kuna lazima uwe na plan ya biashara zaidi. Huwa unaangalia watu gani ambao ukiwaweka kwenye event yako wanaweza kuwa na mileage kubwa. Kwa hiyo ni yeye tu sister akapendekeza kaona Baddest awepo Kinyamwezi.
Tunafahamu Baddest ana play part mbili, ni mwandaji wa muziki lakini pia ni mwimbaji. Upande upi ambao unapenda sasa hivi kuzungumziwa zaidi?
Ah, kwa sasa hivi lazima watu wanazungumzia kwenye kuimba kwa sababu ndio kitu ambacho kikubwa kuliko cha kwanza. Kwa sababu cha kwanza pia sijakionyesha sana kwa watu. Watu wengi wanaamini sana kwenye muziki wangu, yani kuimba kuliko kufanya production. Ukifika wakati sahihi ambao ndio nataka nifanye production tu, ndaanza kufanya production, au ukifika wakati sahihi ambao unatakiwa nifanye sasa nikazie kwenye production na pia nikazie kwenye kuimba.
Watu pia watakuwa wanajiuliza kuhusiana na Baddest na level aliyopo ya kimuziki. Muziki unaendesha maisha ya Baddest kwa asilimia ngapi?
Mia. Mia. Yaani ni kwamba mziki ndo umekuwa mlezi, ndo umekuwa baba, ndo umekuwa mama, ndo maana uheshimu. Ndo kitu kinachonipatia riziki kila siku. Kwa ndo maana nimesema 100%. Hakuna kitu kingine. Kitu kingine chochote kitakachopatikana hapa ni kimetokana na mziki. Yaani chochote nitakachokifanya kilichozaa hicho kitu ni mziki, kwa maana nimeweka 100%. Yeah.
Ushikaji, tunaona Baddest mara nyingi unakuwa peke yako na nini. Hivi mshikaji wako wa karibu kabisa ni nani? Tunafahamu baadhi ya wasanii ukimtaja fulani basi pembeni kuna jina fulani. Mshikaji wa karibu kabisa wa Baddest ni nani?
Ah, mimi nashinda na watu wengi sana. Sema labda tu ukiwa unanikuta kwa mfano kama sasa hivi hapa pengine zile issue za kutoka ghafla labda mmoja, ila mimi watu naoshinda nao wengi sana na washikaji wengi sana. Wengi sana. Wasanii wengi sana, asilimia kubwa. Yeah.
Ushikaji wako na bwana mkubwa Whozu umekaaje mzee? Nasikia kuna utata umeshaingia katikati na nini. What's going on?
Hamna utata wote. Hamna utata wote. Yaani mimi na Whozu hatujai zinguana kwa kitu chochote. Hajaitokea hata siku moja, ni skendo tu itakuwa.
Sikia ndo anaanzisha Whozu mwenyewe sasa.
Wapi bwana?
Whozu mwenyewe ameshakiri wazi kwamba hamko sawa. Unamkanyagia kama vile sometimes unamkatia waya hivi.
Sijawahi. Sijawahi, sio kweli, sijawahi hata siku moja.
Unadhani kwa nini ameamua kuweka wazi na amefunguka juzi kati pia kwamba jamaa mimi naona kama ndo ananikazia sana yani. Hii imekaaje?
Sio kweli. Whozu, alafu juzi hiyo juzi unasema nilikuwa naye. Tulikuwa hapo Mbagala kulikuwa kuna show. Yaani sijawahi kidimbwi sio wapi hapo tumekuwepo juzi. Kwa hiyo sijaona wala mimi sijaiona kwamba tumekunjiana labda ile nini na nini. Tunatoka wote nyumbani. Tunatoka wote, mimi tumetoka Sinza wote, tuna roll wote, tuna ball muda wote. Hata sasa hivi akija hapa utaniona naye nipo naye.
Maybe mliamaliza labda ndo maana kila kitu kiko sawa. Maana alikiri wazi kwamba hamko sawa na sababu kubwa ikatajwa ni yule Bishosti.
Bishosti hapa sijawahi zinguana na Whozu hata siku moja, sijawahi zinguana naye.
Okay. Ni kweli ulimind baada ya yeye kupost video akiwa na S2kizzy pamoja na Tweni, kipindi ambacho watu wote wanafahamu kwamba wewe ndo mpenzi halali wa Tweni?
Hapana, sijawahi, yani haijawahi tokea hata siku moja. Hata yani kama unanijua mimi kuna maisha ambayo mimi nimeweka mbele. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata vikitokea ni sio vitu vikubwa sana kwangu.
So haikuwa big issue, sio?
Kwa sababu sio kitu ambacho kipo mbele kwenye maisha yangu. Yeah.
Okay. Ushikaji wako na S2kizzy ukoje?
Ah, mwanangu sana. Sana, yani kinoma yani, mwanangu kinoma. Mwanangu sana, hatujaizinguana. Ndio maana nakwambia mimi utashangaa ukiona life la kwenye mtandao utaona tofauti. Ukija huku utaona tofauti kwa sababu mimi au S2kizzy tumetoka kuongea ni juzi si nini, kuna project ambazo tunatakiwa tukazimalizie pale. Sema sasa hivi tu nimeona si yupo Zanzibar au wapi si. Ila ni mwanangu yani. Huyo Whozu mwanangu, S2kizzy mwanangu, sijaizinguana hata siku moja.
Okay, sasa tuweke sawa ya maswala. Watu wamebaki katikati wanahisi kama vile unajua unachokosanisha washikaji ni vitu viwili, pesa ama mapenzi. Sasa nyie mapenzi yameshindwa kuwakosanisha na S2kizzy. Tuwekeni sawa. Tweni ni wanani sasa hivi? Wa kwako ama S2kizzy?
Ah, hilo ni kosa kubwa sana. Kosa kubwa hilo swali sijalipenda kwanza. Sitolijibu. Hey.
Sema mtoto anakuposti na yale makopa yanaendelea. That means amekolea kwako mzee wangu.
No comment.
Ila mnaendana mzee wangu.
No comment.
Sawa, tuachilie mbali na kuendana na mko vizuri.
Kuna video zile ambazo zilikuwa zinasambaa, yuko na rafiki yake bwana, kama wanapiga piga makisi fulani hivi. Hii kwako wewe uliichukuliaje?
Sijai kuona, labda unionyeshe.
Acha masiara bali.
Haki ya Mungu sijai kuona.
Hamna video, mtu mwenye video hapo jamani, karibu.
Ah, mimi sijai kuiona na sikijui hicho kitu kusema kweli.
Hata kusikia
Sijawahi.
baadaye. Huko kweli duniani kweli mtandaoni?
Sijawahi kweli.
Okay. Kitu gani special ambacho Tweni anacho tofauti na watu wanavyokuwa wanamchukulia ama kumuona? Muongelee kama mshikaji, sio kuna engo ya mahusiano.
No comment mjomba.
Hautaki kumexpose hata kidogo.
No content. Bana ni kwamba bana baadaye maunyade nini hapo kesho noma sana Nandy Festival unyama, wasanii kama mnavyoona mmepewa list A, wasanii kabisa special.
Au anakuambiaga usiseme.
Kwa kesho tuandae tu ile pumzi ya kuja kubol hapa
Yeah.
Leo umeenjoy sana na msosi wa Nandy alouandaa.
Kijitonyama. Ah, noma. Balaa.
Unaongeleaje?
Noma.
Sasa vipi Tweni anaweza kupika kama hivi ulivyokuwa?
Yaani mzee wangu wewe umenitafuta.
Wewe mtoto mkali anaonekana anaweza yule.
Da.
Au ndo Slay Queen?
Yeah?
Au unakulaga hotelini mzee wangu?
Kuna mpango wote wa kuexpose labda kundi je tu kutambulisha? Sasa mmeshatoa kazi za mara kwa mara kati yako wewe na Whozu.
Hatuja yani I mean kitu chochote kitakachokuja kutokea tutataarifu, tutawaita ndugu zetu nyie mnaotusupport, tutaambie bana sasa hivi tutakuwa na kundi lakini kwa sasa hivi bado.
Okay.
Yeah.
Tunakumbuka Moko pamoja na Country, of course, alikuwa ni Moni na Country Boy.
Muone na
Yeah, wakatengeneza ilikuwa inaitwa Moko.
Moko na.
So Whozu na Baddest tutegemee nini?
Sawa, Badi.
Kwanza unajua inaitwaje?
Woba au bao?
Ah, kwanza
Itakuwa bao.
bao.
Hiyo bao.
Bana noma sana. Bana sisi itakapofika wakati sahihi tutawaambia kundi letu inaitwaje.
Au sio eh? Mzuka bana, all the best. Nasubiri kesho kuona mnavyoumiza.
Unyama sana, subiri kwa bao.
Mirado vipi?
Wewe ni Simba bwana Badi.
Damu.
Unaona leo mmezindua jezi zenu alafu watu tayari washaanza kuzisema bwana jezi zinafanana mara na mjusi, mara wengine kaeka matangazo mengi.
Unyama. Ile sio jezi, ule ni uzi. Yaani unajua kuna jezi afu kuna uzi. Ule ni uzi wa Simba balaa mwana.
Baba Levo ameufananisha na watu wa Pakistani huko.
Ni idea yake, lakini kusema kweli ile jezi ni kali. Unajua lazima uwe na jezi fulani hivi ambayo unaweza ukakaa nayo hata mtaani alafu ukajisikia raha. Sio jezi umekaa nayo jezi inawaka yani, sio yani unakuta yani unashindwa hata kutoka nayo baadhi ya maeneo kwenda nayo unaonekana yule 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 yule. Jezi ya Simba imepoa, unaionaje isivyopoa? Yaani unaweza ukala ile afu ukabo sema au kesho ni ile kwenye show utaona unyade wake.
Umiza.
Una madini hapo mzee wangu.
Ah, wangu huko tena.
Diamond anawaambia watu wasivae vyeni feki bwana, zina kutu hizo zitawachana shingo. Vipi kwako? Ya yenyewe
Mzee wangu mkorofi sana.
Tafutie ubaya.
Bana, goma jipya lipo bana, inaitwa Itajulikana Itafahamika, Gachi B. Kanishikisha mimi na bichwa bendi mwenzangu Whozu. Kwa hiyo nenda hapo, link iko kwenye bio yake pale Gachi pale, utaicheki pale.
Haina noma. Unaotaka kujua kama fake itajulikana.
Kila kitu kitajulikana. Ndio maana ile ngoma, kwa sababu hamna kitu ambacho hakitajulikana. Wewe utaficha, lakini mwisho wa siku watu watajua tu.
Itajulikana. Baddest, S2Kizzy na 20 itajulikana.
itajulikana.
Itafahamika.